Ndio habari njema jioni ya leo. Chanzo cha sisi kuwa watakatifu ni Mungu. Na kwa sababu ni mtakatifu, hatutishwi na watu wanapojichafua katika dunia hii. Wasitutishie lolote kwamba wana mvi, kwamba wana ndevu, kwamba wana maziwa, kwamba wana vyeo, kwamba wana magari, kwamba wana majumba. Tutatakiwa kuwa watakatifu kwa kuwa Mungu wetu ni mtakatifu.
Amen.
Leo habari hii ni ngumu. Tumebaki Mungu wetu ni mwenye upendo. Na tunasoma waraka wa kwanza Yohana 4 mstari wa 8 na waraka wa kwanza wa 4 mstari wa 16. Tunasema asiyependa hajamjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Tunaposoma hapo tunafikia hapo. Jana tukasoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 5 kwamba Mungu ni nuru, wala giza halimo ndani yake. Kwa hiyo Mungu ni nuru, Mungu ni upendo. Usiishie hapo, Mungu ni mtakatifu.
Amen.
Unajua Biblia inaeleza hivi, kinachotufanya tuwe watakatifu ni kwa vile Mungu ni mtakatifu. Utakatifu ni nini? Hilo neno kadosh. Kadosh maana yake tengwa na uovu. Jitoe kwenye uovu. Moral purity, usafi wa maadili. Nisikilize vizuri. Utakatifu maana yake tengwa na uovu, tengwa na dhambi. Na nini? Hiyo ni maadili yaliyo safi, haijachafuka, hakuna ila, hakuna wa, hakuna konyanzi. Na ni Mungu pekee ndiye standard, ndio kiwango cha utakatifu. Kwa hiyo alitaka Isaya asije akazama kwenye dhambi za watu wa Yuda, maana akigeuka huku anaona dhambi, akitazama mbele anaona dhambi, akirudi uongozi anaona dhambi, nenda viongozi wa hekaluni dhambi ziko, nenda serikalini dhambi ziko. Ilikuwa ibilisi ajaribu akili ya Isaya, na hivyo tumaini la Isaya ilikuwa ni kuleta utakatifu wa Mungu.